Kuelekea mchezo wa WataniWaJadi Simba na Yanga Septemba 30 mwaka huu, mshambuliaji wa zamani wa Simba Musa Hassan Mgosi anaendelea kueleza vitu anavyovikumbuka katika mechi hiyo ambayo amewahi kucheza siku za nyuma.
Kinachokumbuka ni situation ya TV ya uwanja wa Taifa, kwa maana Yanga walitufunga goli dakika za mwisho kama dakika 80 kipindi cha pili niweza kusalisha ile goli, lakini ile goli kidogo ilikuwa na utata. Kitu ambacho nilifanya nicheke bwana pale ule mpira nilivyogonga kichwa, gonga mwamba juu, ukagonga chini, ukawa umeingia ndani. Alafu uliporudi Cannavaro aliupiga ule mpira. Refa kama ameshaenda na move. Kwa baada ya kuona mimi sijui kitu gani kilituma, lakini nilikimbia kwa refa. Wakati nafika kwa refa kwa sababu Cannavaro alipiga ule mpira ulienda kutoka nje na mpira wa kurusha. Kwa hiyo nilikwenda mpaka refa. Nikamwambia ile goli imetulia ndani. Kwa bahati nzuri sasa kati namba ile goli watu wanapiga kelele kuhusu kwenye TV. Kwa hiyo nilipomchukua ile refa kile kitendo cha yeye kukubali kuangalia TV, kwa hiyo nilibidi nicheke kama hana maamuzi naye mpaka anaangalia TV afu anakubali goli. Kwa ndio vitu ambavyo navikumbuka na nikifikiria kwa kidogo nacheka kwamba refa alikubali kuendeshwa na TV. Kwa maana hii situation ya kuangalia TV Bongo tulianza mapema sana nafikiria.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.